Shukrani kwa Mr. Lama Satyanarayan. Onumi Film Creation PVT Limited ndio anatuletea sinema yetu safi ambayo leo tumepata bahati ya kuitazama. Sinema inaitwa Eki Police, yaani polisi mmoja. Kuna mtu mmoja alikuwa anakumbuka mambo mengi, baadaye akastuka. Amesema hapana. Ampatwa na nini huyu? Starring ya sinema yetu ni Ram na Lakshman. Hawa ni watu wawili hawa. Mmoja anaitwa Ram, mwingine anaitwa Lakshman. Hawa ni action coordinator. Hawa ndio watengenezaji wa ngumi, ngumi nyingi za kusini, hao ndio wanatengeneza. Binti mrembo ambaye ndio queen wa sinema yetu anaitwa Sangivi. Mwamba akachukua mashine, ana bandage mwili mzima, akawa anazikata zile bandage. Kwenye sinema pia yuko na Jaipal Reddy. Sijui ni kitu gani kimemkuta. Eni Swaraj ndo ametunga hadithi ya sinema. Baadaye ikabidi abadilishe mavazi. Lajan Agarwal ndo ametunga, ameweka matamshi kwenye sinema yetu. DV Sure Krishna ndo amehusika na sanaa. Kulikuwa na watu wawili pale ndani, mmoja amefufuka, mwingine amefariki, ikabidi ambebe. Ram Lakshman wenyewe ndo ameweka hizi ngumi, yani ndo amepangilia hizi ngumi, na hawa ndio kazi yao haswa. Narayana ndio choreographer, amewaandaa wachezaji. Kaja na maiti moja kwa moja hapa. Dalpan Maturi ndo ameweka mashairi kwenye sinema hii. V Magaredi ndo ameikagua sinema yetu. Kartik ndio muhusika wa muziki, wakiwa wanashirikiana Bombay Bore. Jaya Manjumdar na S Kumar ndio waimbaji. Khan Studio ndio kule ambako tumbadilishia matamshi, yani kutoka lugha ya kusini kuja lugha ya Boroj. Na Rajnika ndio alikuwa amesimamia. Hii ni sinema ya kusini, lakini imebadilishwa lugha kutoka lugha ya kusini hadi lugha ya Hindi. Tunamshukuru pia Irfan, naye ametusaidia. Sudip D Mukherjee ndio mkurugenzi wa ufundi. Lao Charasani ndio ameiandaa sinema yetu safi ambayo leo tumepata bahati ya kuitazama. Eni Swaraj ndio mwongozaji wa sinema yetu safi ambayo leo tumepata bahati ya kuitazama.
ए चिकना, बंदोबस्त है ना?
मस्त माल है साहब, एकदम गुलाब जामुन की तरह।
नमस्ते भाई।
नमस्ते भाई।
Habari yako kaka? Kuna mtu amekufa pale, wanamuombea.
सुनो मेरी बात।
Sikiliza nikwambie.
भाई हैं, मेरी दो आंखें, एक को मैं गवा चुका हूँ, ये बचा है, ये मेरी जान है।
Na macho mawili. Yule ni maisha yangu na huyu pia ni maisha yangu.
के लिए मैं इस सिटी में अपना
Kwa mtu ambaye amesababisha kifo cha ndugu yangu, haiwezekani hata mara moja ni mwache mzima.
सकते हैं।
Hello, हाँ मैं चिक्की,
Halo. Michigi hapa naongea.
एक मिनट भाई को फोन देता हूँ।
Dakika moja ngoja nimpe kaka simu.
हाँ, आज की 11 बजे की फ्लाइट से मैं आ रहा हूँ, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
Ndio. Nakuja muda si mrefu, wala hakuna tatizo.
Revolvers, latest gun
Fanya maandalizi yote ya silaha, kila kitu kiwe sawa.
करना सब दुबई में। चेक पोस्ट पर ड्यूटी तेरी है,
नहीं सर, मेरा है।
मेरी कार को मेरे आदमी देख लेंगे।
Wewe ndio utakuwa kazini eh? Hakikisha kila kitu kinaenda sawa.
Sir एक काम कीजिए, आप अपने भाई को लेकर दुबई चले जाइए।
Lakini mimi naona kama kuna hatari inakaribia.
मेरे भाई को कोई मारेगा?
Huyu anazungumza kitu gani huyu mpumbavu huyu?
कोई मेरा दुश्मन नहीं है।
Hakuna mtu ambaye anaweza kunitisha mimi. Mimi sina adui.
बंदा छोड़ दे, छोड़।
Mwachie.
Panda cool down, cool down.
Naomba utulie.
ऐसे कितनों को मारेगा?
Kwa nini unakuwa na hasira hivyo?
मुश्किल है यार, दिमाग ठंडा रख के चल।
Tuliza akili yako kwanza.
Photo ticket है, बट तेरा नाम
Tiketi hapa kwa ajili ya kuondoka.
Airport.
Mambo hayajawa sawa.
Take care.
Fanya haraka uondoke, uende airport, usafiri.
Stop stop stop. Hello, कहां से आए हो?
Sir R&D department sir.
Wewe unaelekea wapi?
Okay, move move move, come on come on.
Ah, nenda. Nenda, nenda.
Stop stop.
हाँ सर,
आपका
Simamisha gari.
देता हूं, ये देखिए,
जल्दी।
Hem, kwa tuangalie vitambulisho vyako, document hizo.
सब कुछ परफेक्ट है साहब, अच्छी।
Kila kitu mbona kiko sawa hapo?
ये क्या आपने लाइट क्यों तोड़ी?
Asa mbona mvunja taa?
तुम परफेक्ट हो पर मैं परफेक्ट नहीं हूं ना। ए पंडित, इस वक्त
Wewe pandit, wakati unaenda wapi?
मेरे बेटे और वो सीरियस है, जा रहे हैं।
Mwanangu ampata ajali. Naondoka kwenda kumwangalia.
बेटी है sir.
Hao nani walikuwa ndani?
तुम्हारी बेटी है तो सच बोलते हैं।
Hao ni mabinti zangu. Una uhakika?
तू तो
Unasema ukweli kama mabinti zako hao?
Inspector कैसी बात कर बेटियां।
Amba unazungumza kitu gani? Hao mabinti zangu.
सगी बेटी है। अच्छा देखूं मैं?
Kweli mabinti zako hao? Nataka niwaone. Hebu telemkeni kwanza.
उतरो उतरो, आओ।
Shukeni kwanza niwaone.
इधर आ जाओ बेटी।
Sogeni hapa.
तुम तो थोड़े ठीक ठाक हो,
Sogea hapa.
पर यह दोनों गुलाब जामुन की तरह। क्या है ना,
Inabidi wakague hao.
तुम्हारी बेटियां हैं बोलकर मुझे जरा
Si mabinti zako umesema?
कैसी बातें कर रहे हो, कैसी बातें कर रहे हो?
Sasa unazungumza kitu gani? Nyie wote wanaume, mnawakaguaje watoto wa kike?
कर रहा है।
Usitufundishe kazi.
अच्छा,
Sisi ndo tunajua nini cha kufanya.
तू कौन?
Sijui umeelewa?
गेट के पास इन दोनों को बेचने के लिए
Lazima tuwakague hawa wawili.
तुम्हारा बके जा रहे हो।
Haiwezekani hata mara moja. Mnawakaguaje watoto wa kike wakati nyinyi wanaume?
सीरियस है, मैं हकीकत बता रहा हूं।
Mbona bora mngekuwa na mtoto wa kike hapa ingekuwa rahisi.
जो है ना आजकल शहर के
Usitufundishe kazi.
और यहाँ पर इंसानों का ही नहीं
Hapa ni kazini.
जा रहा है।
ये body check, इतना ही बॉडी चेक करने का शौक है कर लेके आओ।
Kamtia kibao. Unazungumza kitu gani wewe? Unawakaguaje watoto wa kike?
तो
Pumbavu, sogea hapa kwanza. Mjinga mkubwa wewe.
कहां ले जा रहा मेरी बेटियों को?
Wale mabinti ikabidi wachukuliwe. Watoto wake na panditi. Wanatakiwa wakaguliwe, wakaingizwa ndani kwenye hema ili wakaguliwe. Panditi analazimisha, hapana. Labda kungekuwa na mtoto wa kike, askari wa kike angewakagua. Mnawakagua nyinyi watoto wa kiume inakuwaje?
Hello,
Hello, police station, police station, हमारी बेटियों के
Akapiga simu kituoni kuomba msaada. Mabinti wangu wako kwenye hatari. Polisi wanataka kuwafanyia kitu kibaya.
ऐसी बात है क्या?
Mimi nakunywa pombe hapa, wewe mpumbavu.
कंप्लेन करना।
Kwa hiyo mimi nalalamika hapa, wewe unaniambia unakunywa pombe.
Leg piece chicken.
Lete soda pamoja na kuku. Alafu baada hapo nitajua jinsi ya kufanya. Unaelewa? Unasemaje?
क्या बात कर रहे हैं आप?
Sasa soda na kuku yanahusu nini wakati mnakwambia mpumbavu? Wakati ule kuna mtu anakuja. Amepiga simu kituoni, anahitaji msaada.
Lakini msaada ameshindwa kupata. Ameambiwa apeleke soda na kuku ndio apate msaada. Afu polisi alikuwa akituona ashalewa.
भाई साहब देखिए ना, पुलिस वाले मेरी बेटियों के साथ बदतमीजी कर रहे हैं, प्लीज जाकर बचाइए।
Yule akaenda kuja kuomba msaada hapa. Binti yangu yuko kwenye wakati mgumu. Ndani ya gari kuna mabomu. Ina maana hao ni magaidi hao. Akachukua pesa akampa polisi. Polisi kaichukua hapo kaitia mfukoni. Mabinti wameanza kudhalilishwa kule ndani. Kuna mwamba amekuja hapa, katupia kombola. Baba anashangaa, imekuwaje? Kombola limetupua pale. Wanaisha kwa barai, hali ishakuwa tete. Wale walikuwa na mabomu wote wamelipuliwa. Mzee kashukuru ampata msaada. We nani? Akageuka. Alipogeuka toka stuka, wanamjua.
Shoot करो इसको।
Mnashangaa kitu gani? Pigeni risasi haraka. Ndani dakika 0 kamaliza kazi. Kawasambaratisha wote. Alafu yule akapotea. Ana habari. Polisi walipata habari kwamba kuna sehemu ile checkpost imelipuliwa. Kwa hiyo ilibidi waje, lazima waangalie mazingira yalivyo, kitu gani kimetokea. Wanahabari kama unavyojua wanoko kweli kweli, wanataka kujua kitu gani kinaendelea ili waripoti. Afisa Police Inspector Mani anawaambia tulieni kwanza, anawakataza wasisogee pale. Kuna mtu mmoja ndio mzima,
क्या तमाशा लगा रखा? चलो।
wengine wote wamekufa, aliyobaki mmoja tu ndio mzima.
अरे पीछे हट, हटो हटो, side side side, चले जल्दी जल्दी।
Mbebe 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 mbebe. Wakabeba na zile maiti kwa ajili ya kupeleka hospitali kwa ajili ya vipimo.
अरे आगे बढ़े,
Afande mmoja ndio mnoko kweli kweli.
अंदर ना आने पाए। बाहर जाइए,
Hali tete, mtu mmoja ndio amebaki kuwa mzima. Labda wewe muulize kimetokea nini?
Patient की कंडीशन कैसी है?
बहुत सीरियस है।
ओह my God, देखने में बहुत भयंकर लग रहा है। डॉक्टर मधु को बुलाओ।
In this latest method
Muite Dr. Maduma haraka, anaweza kutusaidia.
कर सकते हैं। Then madam,
Dada,
doctor Sharma ने आपको बुलाया है।
Dr. Sharma anakuita. Binti anaitwa Sangivi, ambaye ndiyo queen wa sinema yetu safi kabisa ya Heki Polisi. Polisi mmoja. Ikabidi afanye haraka haraka kwa ajili ya kuwahi.
Miss Madhumati, ये case take care.
Miss Madhumati, tunahitaji uangalie jinsi gani unaweza kutusaidia kwa ajili ya kumnusuru huyu mtu.
Operation की तैयारी कीजिए
Jiandae kwa ajili ya operation.
और case report लेकर आइए जल्दी।
Alafu ripoti hii kesi haraka. Polisi wakaja.
Commissioner साहब, चलो ऑटो साहब, सुनिए कमिश्नर साहब को अंदर जाने दो, चलो auto auto.
Kamishna kaja. Habari za asubuhi mzee.
हालत बहुत खराब है sir.
कोई सबूत मिला?
नहीं,
Kuna uthibitisho wote ambao umepata? Hapana.
अगर ये इंस्पेक्टर बचा तो हमें जरूर कुछ क्लू मिलेंगे।
Inaonekana kuna kitu labda inawezekana tutakipata.
उसी के ऊपर भरोसा करके नहीं रहना है। तुमने देखा ना मीडिया वाले कैसे
Kuna chochote umechokiona?
In 24 hours सारी हकीकत आपके सामने।
Ila nakwambia kitu kimoja.
खबर अच्छी,
Ndani ya masaa 24 tutapata kujua kila kitu. Haya.
Sir, ये हादसा कैसे हुआ sir?
ये दुर्घटना कैसे हुई अभी तक हमें उस इंस्पेक्टर का बचना।
Bado upelelezi unaendelea. Ndani ya masaa 24 mtakuja kujua ni kitu gani ambacho kimetokea.
नहीं,
Hamtaki kuwa na wasiwasi.
क्या आप लोग ये अंदाजा लगाएंगे? No more questions please.
Sihitaji maswali mengi zaidi.
सुनिए सर, बात सुनिए sir.
Dr. Mazumati akawa anaendelea na matibabu pale ndani.
Condition is better now, police को इन्फॉर्म कीजिए।
Anaendelea vizuri. Wataarifu polisi.
Madam, इसकी कंडीशन अभी कैसी है?
पहले
Mgonjwa anaendeleaje?
कितने लोग थे बताइए?
Hebu tuambie kwanza, walikuwa watu wangapi ambao wamewafanyia hayo matendo?
अरे यार, आप लोगों को कोई अक्ल नहीं है? बम ऊपर रखा था कि नीचे रखा था?
Nyinyi mnamuona mtu wenyewe hali yake ilivyokuwa hivi.
अरे आप लोग,
Bado mnamuuliza maswali magumu kama hii, inakuwaje?
आप
Mbona hamna ustaarabu nyewe?
Patient की कंडीशन बहुत सीरियस है, आप कीजिए।
Mgonjwa bado anasumbuliwa, yuko kwenye wakati mgumu sana. Mgonjwa mwenyewe ikabidi aseme kitu.
हाँ बोलिए
बताइए बताइए कितने,
Atuambie, walikuwa watu wangapi?
Please, बोलिए,
Na walikuwa wamekwambia nini?
बताइए बताइए कितने लोग थे?
स्पीक आउट, बोलिए बोलिए, Please please come on, बोलिए बोलिए।
Akasema mtu mmoja tu. Hii kazi yote mfanywa mtu mmoja, na bahati mbaya kafa.
Madam क्या हुआ?
Imekuwaje?
Sorry, he is no more.
Hakuna cha ziada. Amefariki.
इतना बेरहम है, इतने लोगों को मारना चाहिए।
Nimejitahidi sana, lakini mwisho wa siku ndo hivyo. Binti akarudi nyumbani. Mgonjwa amekufa. Ameshindwa kumsaidia. Sijui ni kweli. Ndani kuna mtu anaingia. Binti ameenda kuoga. Nini?
ये क्या मेरे साथ ओवर एक्टिंग मत किया करो तुम।
Kumbe ni watu ambao wanafahamiana.
Extra कर रही हो। तुमने कहा Inspector को शूट कर देना चाहिए।
Ambao wanaogopa wewe. Mtoto mzuri.
सामने खड़ा हूं तुम्हारे, Shoot करो।
Hebu niambie.
अगर तुम चाहती तो उस इंस्पेक्टर को बचा सकती थी।
Ulikuwa unataka kumsaidia yule inspector?
अगर चाहती तो Inspector को जरूर बचा सकती।
Nimsaidie ili iweje? Sikuwa nafikiria hata mara moja kumsaidia. Unajua ilikuwaje?
जाता सदे
Alitaka aseme ukweli. Na angesema ukweli ingekuwa kila kitu kimeharibika.
डाला।
Ndio maana nikafunga ile mashine ya kupumua ili mradi afe. Kwa hiyo amemuua. Una akili wewe? Ile huyu ana matatizo. Kwa sababu kuna mambo ambayo ameyapitia ni magumu sana. Hali pale pale ikapanda. Ikawa ngumu.
एक मिनट, हाँ मैं आती हूँ।
Binti haraka haraka kaenda kuchukua sindano kwa ajili ya kuhakikisha anamsaidia. Baadaye ikabidi amsubirie ili arudi katika hali yake ya kawaida.
तुम्हें अक्ल नहीं है। अगर मैं भूल गई थी तो मुझे याद दिलाना था ना।
Kwa mfano mimi ningesahau ingekuwaje?
मैंने कितना कहा है कि ये इंजेक्शन तुम्हारे लिए बहुत जरूरी है,
Ndio maana mimi nakwambia siku zote sindano muhimu sana kwako.
लेकिन बाद में body nerves weak होने
Lakini sio mbaya, hali yako iko sawa.
लगी, जहरीली हो जाती है, जिससे तुम्हारी जान को खतरा।
Sijaelewa bado tunafanyaje?
ये मकसद है उतना ही इम्पोर्टेंट ये इंजेक्शन है।
No!
Hii sindano ni muhimu sana kwako.
सोच लिया है जब तक वो नहीं करेगी।
Ngoja nikwambie, bado kazi yangu haijaisha.
कीजिए। देखिए, चेक पोस्ट पर हुए हादसे को लेकर press हमारा मजाक उड़ा रहे हैं।
Angalieni kwanza,
एक भी सबूत आप लोगों ने
kuna watu wamekufa pale kwenye kituo wengi sana.
4 hours के अंदर।
Lazima tujue nani amesababisha haya yote. Mwamba akatoka kule kapiga bonge la dongo.
बोलो क्या चाहिए?
कुछ नहीं चाहिए। चित्रांगनी
Kwa hiyo yeye
Chitrangani कहाँ है? चित्रांगनी को बुलाओ।
anafanya kazi hapa kwenye mgahawa,
अरे बाप रे, क्या हो गया? अरे मेरे क्यों नहीं
yani kama mjinga hivi, lakini mwenyewe kumbe ana malengo yake.
हमें बस
Ila wateja hapa kuna mtu amemzoea anaitwa Chitrangi. Chitrangi hayupo,
चलो चलो यार,
watu wanaondoka.
बताओ केस कहां तक पहुंचा?
सर मुझे और 24 घंटे का समय दीजिए sir.
Ndani ya masaa 24 nitajua kila kitu mzee.
Time दूं तो भी तुम case solve
Una uhakika na hilo ambalo unalizungumza?
Special officer को दे रहा हूं।
Special officer की कोई जरूरत,
Kama inawezekana basi mimi nimlete afisa maalum kabisa kwa ajili ya kufanya hii kazi.
Over to special officer.
Inaonekana nyinyi mmeshindwa wote.
He is Mister Nanak Ram, special officer.
Ikabidi aletwe afisa maalum kabisa Akram, ambaye atafanya hii kazi kwa ajili ya kutafuta watu ambao wamesababisha matatizo yote.
Bomb blast के हाथ point किया।
Special officer क्यों sir?
Kulikuwa na haja gani ya kumleta afisa maalum kabisa?
अब तक जो case solve हुई 1998 में जो हादसे में पुलिस वाले मरे उसे तुम लोग 2005 तक सॉल्व नहीं कर।
Ngoja niwaambie, mimi niko muda mrefu sana katika idara ya polisi na najua kitu gani ambacho nakifanya.
Right to talk. मुझसे इतने सवाल
Najua kitu gani ambacho nakifanya na thamani ya kazi yangu naielewa.
करता हूं।
Nataka niulize maswali matatu.
On duty पर कितने police officer मरे थे?
Polisi wangapi walikuwa kazini na wamekufa?
Register में तो 6 लोगों की पुष्टि
Na je, waliorozeshwa katika orodha ya polisi ambao walikuwa katika checkpost?
है वहां, और जो लोग उस दिन मरे थे उसमें एक लेडी कांस्टेबल भी थी, पर रजिस्टर में उसकी साइन नहीं है। रात के वक्त वो वहां पर क्या कर रही थी? क्या?
Kwa nini kulikuwa na polisi mmoja wa kike hakuwepo?
ज्यादा ही बोल रहे हैं sir.
ओ, तो तेरी पर्सनल है वो।
Tena hii binafsi kwa ajili yako.
Question, Bomb blast कहां पर हुआ था?
Swali la pili.
चेक पोस्ट के इस तरफ या उस तरफ?
Check post पार करने के बाद।
Bomu lilikuwa limelipuka wapi?
उसमें बम
Kwenye kituo cha ukaguzi.
ने जानबूझकर जाने दिया?
ये क्या आप उसकी इंक्वायरी छोड़कर Sir
Wewe ulikuwa wapi? Mimi nilikuwa kituoni.
ज्यादा मत बोल। उस रात 11 बजे तुझे कोई police हुए
Mbona usiku ulipigiwa simu alafu ulikuwa umelewa?
और तू मुझे सिखा रहा है? उस रात से गया मुझे
Na ulijibuje kwamba unahitaji soda pamoja na kuku?
कोई दिन in your hands sir.
Take 24 our.
Twende kwenye mada ya tatu.
उस रात Lady doctor ने ट्रीटमेंट किया था, मुझे उससे मिलना है।
Swali la tatu hili.
Carry on.
Thank you.
Ulikwenda kukutana na yule daktari wa kike? Majibu yote kimsingi ana maswali yote kimsingi ana majibu. Nyumbani kwa daktari wa kike kuna mtu anabisha hodi. Mwamba muuaji yuko hapa. Wanaisha kwa barai. Kabidi ajipange. Ana kisu, ana bastora. Kaenda kufungua mlango. Kama atakuwa adui akabiliane naye. Kama atakuwa mstaarabu aongee. Binti akamuita. Akamwambia usiende. Mida kama hii sio watu wazuri. Njoo pande juu huku. Ngoja nikaangalie nani kaja. Bahati mbaya yeye kweli polisi ndo amekuja pale. Afisa polisi yule Subaraj. Ikabidi amfungulie.
Doctor Madhumati?
Unaitwa Dr. Madhumati? Ambaye ndio. Mwamba kaingia ndani moja kwa moja.
अपना घर है, fantastic.
Na nyumba nzuri.
फिर आप हैं कौन?
Imependeza. Kwani wewe nani?
घर में कोई दिखाई नहीं दे रहा है। आप
Ambaye hapa ndani unaishi peke yako?
It's none of your business.
Maswali gani unaniuliza hayo? Wewe niambie shida yako nini?
लगता है अभी तक आपकी शादी नहीं हुई।
Inaonekana mpaka sasa hujaolewa bado.
Please आप बताएंगे कि आप
Tafadhali wewe shida yako nini? Mi polisi.
और कुछ पूछना है?
Nimekuja hapa kwa ajili ya kuuliza maswali. Una swali lingine?
Details मालूम करने आया।
Kuna mambo ambayo yamenileta hapa.
Doctor ने मरने से पहले
Ndio maana nimekuja nikuulize.
मैं सब कुछ मीडिया के सामने बोल चुकी हूँ।
वो ट्रीटमेंट के समय आपको कुछ बताया ऐसा
Hebu nieleze kuhusu yule mgonjwa.
बताया
Amekufa kufaje?
कि आपको बताया था?
Si amekufa kama kawaida?
मैं 100% कह रहा हूं कि उसने
नहीं बताया।
Unajua kila kitu.
बताया था।
Unajua kila kitu na hata mtu ambaye amesababisha mauaji yake unamjua.
Okay okay, cool cool.
Naomba utulie. Naomba utulie unielekeze vizuri.
Please, this is my personal room.
Hiki chumba changu binafsi.
आप जिसका भी ट्रीटमेंट करती हैं वो इंसान कभी नहीं मरता।
Nataka uniambie, wewe ndio ulikuwa umesimamia matibabu ya yule inspector.
inspector यह Take Over किया है, भी जरूरत पड़ेगी आपको आना पड़ेगा।
Amekufa kufaje? Inaonekana kuna kitu unajua. Kuwa mwangalifu sana. Kama kuna kitu cha msingi ambacho nakihitaji lazima nije kwako. Na usiponiambia maana yake wewe ndio mtuhumiwa. Binti akaona hii shida hii.
बाल हैं आपके।
अपने बालों के लिए क्या इस्तेमाल करते हैं?
विग।
सेठ जी, आपके होंठ बिल्कुल लाल लाल है, क्या इस्तेमाल करते हैं?
Mwamba akitoka kule ukimwona kama fala hivi mjinga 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 fulani hivi. Huwezi kuamini.
क्या वो मेरी होने वाली पत्नी है?
मेरे लिए तो सब कुछ है।
Wewe vipi? Mara kuna watu wanaingia hapa. Wauni. Wamekuja napiga kelele kweli kweli hapa. Wanataka vinywaji pamoja na chakula. Mwamba akaja akawahudumia.
क्यों रे टकले, सर पे शैम्पू लगाएगा क्या?
We,
ए
umenyoa pala eh? Wakamwagia kinywaji. Da, wakambandika bandika na vitu. Wakamsukuma. Hawajui huyu mwamba. Chetrangi akaja. Watu wote wanampenda Chetrangi. Kwa sababu Chetrangi si ndo anakuja hapa kwa ajili yake.
एकदम झकास। अरे जाके देख रे, देख क्या हो रहा है। अरे जाओ,
अरे क्या बात।
Oye, unamsaidiaje yule binti? Ngoja kwanza, unaona wale wote akili zao ziko kwa ajili yake.
क्या कमाल।
Vipi mtoto mzuri?
अभी मैं क्या चीज
Una maajabu. Kadondokea kwenye meza. Binti akaanza kuwatandika. Mwamba kweli kweli. Sio mtu wa kawaida. Shenzi mkubwa. Bola. Mtandike barabara. Mbwa huyo. Shenzi wakubwa nyinyi.
Area में दिखे ना तो काट के फेंक।
Nyinyi mnaniona mimi mjinga eh?
मेरा नाम विघ्नेश्वर शास्त्री है। मुझे यहाँ पर पुलिस स्टेशन में क्यों बुलाया गया सर?
सर, कुछ
Jina langu naitwa Vignesh Shastri.
आप ही हो
Sijui kwa nini nimeitwa kituoni. Tumekuita kituoni ili tuambie ile siku kitu gani kilitokea pale checkpost.
उधर। क्यों
Huyu mzee ndo alikamatwa siku ile na watoto wake wawili.
क्यों नहीं बताएगा?
Sisemi chochote.
तेरे से पूछ रहा हूं।
Kwa nini usemi chochote?
नहीं? तुम ठहरो
Ngoja tulia kwanza.
और आप बताओ।
नहीं बताऊंगा सर। और मेरे बेटे का मैं उसे देख घर जा रहा ने
Sisemi chochote. Siwaeleze lolote. Mwanangu alipata ajali. Naenda kumuona, nimechukua watoto, niko kwenye gari na watoto wangu wawili wa kike.
Inspector का
Polisi wakawatelemsha, wakaanza kuwadhalilisha.
यही inspector,
Na huyu inspector nikampigia simu kwamba wanangu wamezalilishwa, anisaidie.
यही आप मैं Sir
Akaniambia nimpelekee kuku pamoja na soda.
करने के लिए इसके एक शब्द काफी।
Taratibu basi, taratibu.
Sir, आप बहुत गुस्से में हैं, मैं आपको वापस बुलाकर जब आप शांत रहेंगे।
Sema ukweli.
जाइए please.
Kaa pale tafadhali.
एक बात याद रखना
Nakwambia kitu kimoja inspector, sitokuambia ukweli wowote kwa sababu
कहता हूं, कभी नहीं, अगर खोल भी दिया तो भी आप लोग नहीं पकड़ पाओगे।
mimi nimeomba msaada, sijapewa msaada. Akapigwa.
मैं अभी जो केस लिया हूं उसका मुख्य गवाह यही है।
Hii kesi hapa.
तैयार है पर जुबान नहीं खुलता।
Sasa huyu amesema hawezi kuongea lolote.
Cases देखे हैं
Sasa ngoja nitaangalia jinsi gani ya kufanya.
इससे सच उगलवाने के लिए आपको
Inabidi lazima aseme ukweli.
Sir,
Ili aseme ukweli lazima tumrudishe katika hali yake.
सुबह तक इससे सच उगलवा लूंगा।
Ondoka, ondoa shaka.
कल मैं
Mpaka kufikia asubuhi atakuwa ameshasema ukweli huyu.
Doctor, पंडित से सारे हकीकत जानकर ही रहेगा।
No!
Dokta amesema lazima atamwambia yule mtu aseme ukweli.
रात ना
Unasemaje? Yule dokta kwanza hafai kuishi duniani. Unataka kufanyaje? Nataka nikamuue.
तुम तो इंजेक्शन से ऐसे डर रहे हो जैसे किसने चाकू मार दिया।
Nataka kwenda kumuua dokta. Inaonekana anajua kuna kitu kipo. Dr. Arjun.
अरे अरे कहाँ जा रहे हो? अरे बाहर बैठो, अंदर पेशेंट है,
Unaenda wapi? Subiri kwanza, hapa ndani kuna mgonjwa huko anatibiwa.
सीधा घुस जाते हैं अंदर, बैठो।
Subiri kwanza, mgonjwa akitoka ndio utaingia. Mwamba amekuja, anataka kwenda kummaliza yule dokta. Anajua sababu. Huyu akamuona Dr. Madhumati.
Good morning sir.
Morning.
Habari za asubuhi mzee.
थोड़ा
Nzuri. Ndani kuna mgonjwa. Subiri kidogo. Afande kabidi asubiri. Huyu anajiona, yaani anajifanya mgonjwa kweli kweli, ili mradi tu. Akamwangalia akona,
बराबर लेकर अगले हफ्ते मिलना।
nenda akachukua dawa pale. Alivyoona anatoka tu, huyu anataka kuingia, kajikata na kisu. Analalamika.
बहुत खून निकल रहा है,
Hey, damu nyingi sana imetoka.
इनको लेकर जाओ,
Ngoja tumpeleke kwanza huyu.
जाइए।
Akaingizwa yeye, afande akabaki pale. Hiyo ndo nafasi ambayo alikuwa anahitaji.
ये क्या है आप?
Mbona sikuelewi? Nini?
तो फिर हम किस लिए हैं?
मरने के लिए।
हाँ?
Umekuja kwa ajili gani? Nimekuja kwa ajili ya kukuua. Dokta mwenyewe pia ana sababu naye. Kamtia bandage mdomoni.
Yes sir.
Sawa mzee. Baada ya pale akaondoka.
Yes sir.
Anatoka.
I am on the.
Yaani kama vile ameshatibiwa tayari.
No sir, nothing. Not yet. Yeah.
Mimi naondoka ndugu yangu. Nakushukuru sana.
Definitely.
Haina shida.
अरे सुनो,
Yes sir.
Alosikia? Umesahau nani fimbo yako hii?
Okay.
Asante. Ubarikiwe sana.
See you sir.
Sawa mzee. Huyu anagonga gonga kiatu. Kaangalia pale kuna damu imetoka kule ndani. Kaingia ndani ghafla. Zamani dokta shauawa. Watu walikuja na plani hiyo. Katoka nje haraka kwa ajili ya kumtafuta yule mtu. Maana ametoka yule tu dokta amekufa. Anamtafuta.
Sorry, I am sorry.
Patupu. Amemkosa.
Alihisi alikumbuka ile sura yake, mazingira jinsi yalivyo. Kana inawezekana kama kuna sehemu amewahi kumuona hivi. Kaenda moja kwa moja kule sehemu ambako amewahi, anahisi amewahi kumuona. Mwamba anakanda ngano kama kawaida, afu yuko na para. Sasa anafananisha, mbona kama huyu? Akimwangalia sura yake na mazingira jinsi yalivyo, lakini huyu ana para, yule ana nywele. Sasa, mbona kama wanafanana? Lakini huwezi kuthibitisha. Kajitahidi sana kutumia akili yake ili kuthibitisha kama anachokiamini ni kweli ama anakosea. Ikabidi amsogee, ana bastora, anataka kumuuliza kibabe ili apate jibu. Mara wale wauni waliopigwa juzi si wamekuja tena leo. Amba mpumbavu wewe, si ndo msababisha matatizo wewe? Chomoka huku. Sasa huyu akawa anaangalia huyu mtu muuaji anavyofikiri yeye, lakini muuaji gani anakuwa fara hivi, anapigwa na watu wajinga wajinga hivi? Akaona haiwezekani, inawezekana sio huyu, na namsingizia.
ये हर दूसरे दिन आकर इसी तरह मेरा
Ondokeni wote hapa, nitawapiga risasi.
Thank you sir, आपने ऐन वक्त बचा लिया
Tunashukuru sana, maana bila wewe hapa singekuwaje.
देते। शुक्रिया sir.
Tunakushukuru sana.
अगर दूसरी बार दिखे तो गोली मार दूंगा।
Ondokeni wote hapa, nitawapiga risasi.
चलो अंदर।
Anajiuliza, inawezekana kweli huyu? Ila akili inampa, lakini akili haimpi. Inawezekana ndio huyu, inawezekana sio huyu.
पाल बोल रहे हैं, मैं टीवी का रिपोर्टर बात कर रहा हूँ।
ओ रिपोर्टर बोल रहे हैं, मेरा इंटरव्यू चाहिए क्या?
Inspector Mani naongea?
सही साहब ने मारा
Ambaye ndio. Mimi mwandishi wa habari nataka niongee na wewe.
सबूत।
Na uthibitisho wa mauaji yaliyotokea kule hospitali.
Phone पर नहीं की जाती बाबू,
Sasa sikia, usimpigie mtu simu mwingine yote.
वही बात करते हैं।
Njoo tuongee binafsi nyumbani.
सही टाइम पे सही सबूत दिए।
Kwa hiyo ikabidi waje kuongea nyumbani binafsi.
बहुत ज्यादा है, कुछ कम बोलो।
Aniambie.
इसकी कीमत मुझे अच्छी तरह पता है, और ये कैसेट अगर बाहर आ गई तो क्या होगा तुम जानते हो। 10 कम कर देता हूँ।
Ili nikupatie huu mkanda nahitaji das laki 10,000, yani milioni 1.
media
Mara kuna mtu anabisha hodi. Mwandishi wa habari ameleta uthibitisho kwa Inspector Mani, mauaji yaliyotokea kule hospitali. Inspector Mani si ndio kaenda kufungua mlango. Mwamba anaingia na anajua kabisa yule dokta. Sasa huyu ameingia huku, kumbe mwenzake akapita mlango mwingine. Dokta anataka, mwandishi wa habari anataka das laki 10,000. Alipomwona toka akamshangaa. Katokea wapi huyu? Amestuka. Huyu kamtuliza. Toa bastora. Hajauliza, kampa. Inspector Mani karudi ndani. Tayari mtu kauawa. Anashangaa mtu kauawa. Jigi! Anamuita Jigi. Mara kuna mtu anabisha hodi. Ikabidi Jigi amuite nyuma ya coach pale. Kaenda kufungua, akajua ndio huyu muuaji amerudi tena. Ile anafungua tu.
इतने घबराए हुए?
Kumbe Inspector Subaraji. Vipi tena, mbona una wasiwasi hivi?
ये बात है।
Kuna shida gani tena?
सोचा तुझसे मिलता चलूं, क्यों मैं नहीं आ सकता?
क्यों नहीं
Nimekuja nimeambiwa kwamba kuna ushahidi ambao umpewa.
अच्छा ये बात है,
Haya, niambie.
Sir?
Ushahidi uko wapi?
और कुछ है? सुना है कमिश्नर से तूने कहा, कहां तक बात?
Kwa sababu kamishna ameniambia kwamba kuna ushahidi ambao unao wewe.
लगे रहो लगे रहो।
Ndio uniambie, unipe. Hamna shida mzee, bado hujafika.
Money कुछ खबर मिले तो बता देना।
Nitakupa. Inspector Mani, Fanya hivyo.
Bye, good night.
Sawa mzee. Inspector Mani Subaraja akaondoka. Mani akarudi. Kamkuta yule mwamba amesimama pale, mwandishi wa habari yule.
मेरे आदमी को।
Wewe umehusika na mauaji mtu wangu? Wapi? Kumbe sio yeye. Wewe mwandishi wa habari mwenyewe ameuawa kwa sababu si ana ushahidi.
चाबी का
Sasa yule polisi amesahau funguo, akasema ngoja nirudi nikachukue funguo wangu. Inspector Mani anauawa. Jigi ameuawa, mwandishi wa habari akauawa na Inspector Mani anauawa.
Manipal.
Mani kamkuta yule muuaji na akatoka kumuua dokta kule hospitali. Ona we, sopa kukaa hapa. Mwamba anasepa.
नहीं तो गोली चला दूंगा। रुक जाओ, नहीं तो गोली मार दूंगा।
Utulie hapa kabla sija kupiga risasi.
सकता चुपचाप यहाँ से चला जा।
Nikwambie kitu inspector, hauna kesi na mimi. Kimya kimya, ondoka kabla.
Shoot me, go to, come on.
Kama unaweza nipige risasi. Kaanza kumtandika risasi. Kumbe mwamba ana bullet proof jacket. Jacket ambayo haipitishi risasi. Alafu kamba bye bye. Kwa heri. Huyu ametoka hadi hapa amkuti mtu. Mwamba ashasepa. La. Ishakuwa barai. Alilalamika sana, lakini mwisho wa siku ndio hivyo tena. Kuna bila apige sweti, sigara, swareti. Hamna jinsi.
अरे मुझे कोई बचा लो, अरे बचा लो मुझे कोई, अरे मुझे कोई बचा लो, अरे मेरे शरीर में बम लगा है।
Wakati ule kuna mtu analalamika, amekuja pale pale kwenye mgahawa wao. Amejama, mnisaidie, mnitegulie ili bomu. Watu wakaona we, mambo ya mabomu wapi na wapi. Wamekimbia watu wote. Kabaki yule mwamba peke yake anakanda ngano.
मेरे शरीर में बम लगा है, मुझे कोई बचा लो,
Huyu anaangalia kwa sababu pale kuna kamera za CCTV, kamera zile za ulinzi.
मुझे कोई बचा लो,
Mwamba analalamika, nisaidieni jamani. Huyu ikabidi atoke kwa ajili ya kuangalia jinsi gani ambayo anaweza kumsaidia. Huyu anaona sasa, wakati huyu anakuja kwa ajili ya kusaidia. Mtu ambaye hajawahi kufanya kazi katika idara ya polisi hawezi kujua jinsi gani bomu linaweza kuteguliwa,
मेरे शरीर में बम लगा है,
au kama sio gaidi hawezi kujua, au kama sio jambazi hawezi kujua bomu linateguliwa vipi. Uwe jambazi, uwe gaidi ama polisi, ndio utajua jinsi gani bomu linateguliwa. Sasa huyu analalamika bomu, watu wote wamekimbia. Si kila mtu anaogopa, lakini mwamba mmoja kabaki peke yake akasema, ah, ngoja nikategue. Sasa yule kule pale si ametega kamera, anaangalia sasa kupitia kamera za CCTV
मुझे कोई बचा लो, मुझे कोई बचा
ili aone inakuwaje. Anamkuta mwamba ndo anategua lile bomu. Watu wote wanaogopa.
लो, अरे मुझे कोई बचा लो।
Hao wanaogopa, anajua anaweza kufa, maana bomu unaweza kutegua likateguka vibaya. Unaweza kupiga mahesabu waya kijani ukakata, kumbe waya nyekundu ndo wameunganisha, au waya kijani ndo wameunganisha. Wewe sijua, kwa sababu aliyotega sio wewe. Baadaye watu wanashangilia baada ya kutegua lile bomu.
लगता है वाकई में डर गई है।
Hii ilikuwa ni ratiba program,
एक अनोखा और special programme है।
kwamba tulikuwa na ratiba maalum kabisa kwa ajili ya kuona jinsi gani watu wanauelewa kutegua mabomu.
एक आम इंसान
Tumepata bahati, kuna mtu ameweza, ni mtu muhimu sana.
जब ये
Sasa huyu baada ya kuichukua ile picha akasema subiri, kuna mtu amewahi kumuona ana nywele nyingi sana, lakini kama ana mashaka naye ndio huyu.
लेकिन
Akaanza kuchora nywele sasa katika mwili wake ili kuthibitisha ndio yeye ama sio. Picha ikamechi na yule ambaye anamjua yeye. Pumbavu, yes ndio huyu huyu. Ngoja nikamkamate. Kaja moja kwa moja pale kwenye mgawa kwa ajili ya kuja kumkamata. Amekuja Kuja kuta binti ndo anakanda ngano. Wakati siku zote yule mwanaume ndo anakanda ngano pale.
बता आदमी कहाँ है?
Niambie. Yuko wapi yule mshenzi?
मुझे नहीं मालूम।
Mshenzi gani? Yule anakanda ngano pale. Akamwambia ngoja nikupeleke nyumbani kwake. Akamleta chumbani, akuta vinyago kibao. Ana kompyuta kama zote na nguo zake zote ambazo anatumia ndo zile zile. Anakuta picha pale. Hapa ndo ilimstua inspector kwamba kweli huyu ndio muuaji.
पास ही में रहता है सर, लेकिन वो शांति अपार्टमेंट में रहता है।
Mimi hata sijui wapi aliko. Ila alikuwepo humu ndani. Mwamba akaingia kwenye kompyuta ili aone kuna kitu chochote ambacho kinaweza kumsaidia kuthibitisha kama ndio muuaji ama la. Kakuta picha. Picha ya kwanza ya dokta, picha ya pili Inspector Mani, picha ya tatu ya Panda.
No!
Yes, ndio huyu.
special छोड़ेगा नहीं तुम।
Sasa huyu ana matatizo kwa sababu mambo ambayo yamempitia yanasababisha muda mwingine akili yake inaferi, anapoteza fahamu.
पे मार सकता था। पुराना
Kwa yule binti, kwa sababu ni daktari by profession, yeye ni kwa taaluma, ndio mtu ambaye anamsaidia. Kwa hiyo muda mwingine akili ikiwa imepotea, yule Dr.
रहूंगा।
Mazumati ndio anayemsaidia. Hapa hali ishabadilika sasa, na polisi wameshajua kama huyu ndio mtu ambaye anahusika na mauaji. Hawajui kwa sababu gani, lakini wamethibitisha kama ndio yeye, kwa sababu wamekuta picha kwenye kompyuta yake na wale watu ambao wamekufa tayari, Panda, Inspector Mani na Dr. Suresh. Mwamba amekuja na makomando Subaraj. Huyu kasikia kwamba kuna kama watu wameingia huko chini, kabidi atoke. Kaja kukuta makomando kibao.
तो special officer commandos के साथ आया है।
Sasa anamwamsha yule special officer, amekuja na makomando.
के हाथों से नहीं बच।
Sasa yule sifahamu ishapotea.
हे भगवान, तुम्हें अभी
Mungu wangu, anajiuliza atafanyaje.
लोग आ गए हैं, जल्दी करो।
Amka, wamekuja.
बाहर निकाल, निकाल बाहर।
Yule anaamsha watu wote, ambaye wote wote tokeni nje. Tumekuja hapa tuna kazi moja ya msingi. Kama yule binti kwa mama we. Ala. Yule binti twende. Wanapanda kule juu sasa, kwa sababu washamuona yule binti wakajua moja kwa moja yule binti ndio anajua yule jamaa yuko wapi na atakuwa huko ndani.
जल्दी उठो, लोग आ गए, जल्दी करो, उठो।
Sasa huyo anajitahidi kwa ajili ya kumwamsha. Wapi? Patupu. La.
Be careful.
Wameingia hadi kule ndani. Wamemkuta mtu amelala. Binti akaenda kulinda pale, kama msimpige risasi. Subiri wewe.
छोड़ दो उसे, मत मारो, मेरी बात सुनो।
Anawaomba jitahidini. Bora mumkamate akiwa mzima. Lakini sio kumpiga risasi.
No, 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 don't shoot him. I want to die.
Aliwazuia makomando, msimpige risasi. Subirini kwanza.
Hey,
Mwamba fahamu imempotea.
जाओ अरेस्ट करो, जाओ। Go. Go.
Huyu dada anaangalia dakika. Ah, mwamba ameamka. Muda umefika. Kaanza kumpiga risasi. Kanyanyuka mzima mzima. Binti mwenyewe amini. Kona heri, bora, afadhali, at least. Mwamba piga risasi kama zote.
Mwamba bado yu hai. Kaikamata bastora. Afisa anamwangalia. Bastora amemnyoshea. Kaifyatua. Magazine ikatoka. Magazine ndio inakaa risasi. Ina maana kama magazine hakuna hauwezi kupiga risasi. La. Mwamba kona ha isiyo tabu. Kamchukua yule binti anaondoka naye. Afande amedondoka. Subaraj. Unatokaje? Ona sokesi. Kule kuna kamba. Kafunga pale kamba haraka. Kamba binti njoo panda mgongoni. Tunashuka haraka haraka bila kupoteza muda. Afande anakuja. Huyu anashuka na yule binti. Piga risasi kama zote lakini wapi? Ile analuka sasa. Binti anamshika mkono, yule akapiga risasi. Ah, binti sikadondoka. Aya. Kaona hii isiyo tabu. Yule akasepa. Mwamba amesepa. Wameshindwa kumkamata lakini binti wako naye. Sijui kwa sababu gani huyu jamaa anayafanya yote. Na polisi imeundwa maalum kabisa kwa ajili ya kuhakikisha lazima huyu apatikane ili aseme kwa nini anayafanya yote. Sehemu ya kwanza tunamaliza ya kipolisi, sehemu ya pili inakuja itakuwa na majibu yote ya maswali ambayo tunajiuliza. Kama nilivyokuambia, sehemu ya kwanza sinema yetu safi kabisa ya kipolisi ndio tunamaliza. Jiandae kwa ajili ya kuangalia sehemu ya pili ya sinema yetu safi ya kipolisi. Usisahau imewekwa maneno ya Kiswahili na Juma Khan ya Uchikongwe. Sinema safi unaipata Hindustan Production. Tuko Mtoni Mtongani karibu na benki ya Boa ni katika jiji la Dar es Salaam. 0655 503 403 kali yako unaipata mtaa wa Agre kwenye jengo la Sambongo Movie kwa ndani. Frame ya pili mkono wa kulia kama unaingia niko Jimmy Video, wanapatikana kwa 0655 44 26 09. Wote mnakaribishwa sana pia, asanteni mno kwa kunisikiliza.